Mheshimiwa, tumemshuhudia mnyama hapa ushindi wa goli 1 dhidi ya Wydad. Pasina shaka ile ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetekelezwa.
Imetekelezwa, tumeshawakabidhi shilingi milioni 5 Simba kwa goli zuri lililofungwa kipindi cha kwanza. Lakini zaidi niwapongeze sana Simba. Simba leo wamewa prove wrong watu wengi ambao waliamini kwamba Simba leo watafungwa magoli mengi na Wydad Casablanca. Na wote tuliokuwa uwanjani tumeona, na wanaopanga takwimu wanasema ball possession ya Simba ilikuwa 51%, asilimia 51. Maana yake ni kwamba Simba pamoja na ushindi pia walitawala mchezo. Sasa mimi naamini kwamba Simba watakwenda kufanya vizuri hata kwenye mechi ya marudiano. Lakini pia niwatakie heri Yanga, nao wanacheza na Rivers kesho kule Nigeria. Wamenihakikishia wako vizuri, tusubiri matokeo. Na Mheshimiwa Rais kauli yake ni ile ile, tia goli kwenye wavu, mzigo upo. Kila goli moja milioni 5, mama hana mbambamba. Goli la mama liko pale pale.
Mheshimiwa, hichi ambacho kimefanywa na Simba hapa utatuambia wewe ni shahidi, ni kwa namna gani serikali inajivunia hii performance ya Simba hasa kwenye hatua ya robo finali?
Tunawapongeza sana Simba kwa sababu hii ni ligi ya mabingwa na ni ligi ngumu. Unajua tunataka kwenda kuandika historia ya timu ya Tanzania kushiriki nusu fainali, na leo Simba wametuonesha mwanga kwamba inawezekana. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri Simba, na kwa kweli walichokifanya leo kimeleta faraja kubwa. Hii sauti yangu unaisikia inakwama kwama ni kwa sababu nimefurahi sana na nilikuwa nashangilia sana uwanjani.
Umeshangilia?
Sana sana, kwa sababu nilitaka sana pointi 3 na tumezipata. Tulitaka magoli mengi, lakini ndio hivyo, mpira hauchezi peke yako. Lakini zaidi wale watu ambao walikuwa hawaamini kwamba Simba wanaweza kushinda leo wameona. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, mpira unachezwa miguuni sio mdomoni. Na jina la timu halifungi goli, kinachofunga goli ni miguu. Ni miguu, na wale wana miguu na sisi tuna miguu.
Sawa Mheshimiwa, kwa namna ambavyo ulikuwa uko jukwani, ulitamani Simba kuweka historia kuandika zile goli 7 ili ule mzigo wa mama utoe mwingi?
Mimi hata zingekuwa 10 ningefurahi sana. Lakini mzigo ulikuwepo wa kutosha, lakini tukubaliane, Wydad Casablanca sio timu ndogo.
Na mzigo ulikuwepo.
Huu ushindi wenyewe hata wao wenyewe umewachanganya. Kwa tunaocheza mpira, ukiwaangalia kile kipindi cha pili walikuwa wamekuja kwa tahadhari na kwa kweli walishapoteana. Yani walishapoteana, tulikuwa tumewashika kila idara. Kwa hiyo ni timu inayowezekana. Tunajua Simba wakienda kwao pengine mbinu zitakuwa nyingi zaidi, basi na sisi tutajipanga.
Haitakuwa kama hivi pasina shaka.
Hamna shaka.
Sawa Mheshimiwa, neno moja kwa wanasimba kwa kuwapa moyo kuelekea mchezo wa marudiano kule Morocco na Susua.
Wapi anakuzidi, wapi unatumia kwake ili upate matokeo. Kwa mimi naamini benchi la ufundi likiongozwa na mwalimu, na nilikuwa naongea na mwalimu Juma Mgunda hapa, kaniambia tumeshaona mzigo, tulia, mwambie mama aandae mzigo, na mimi niwahakikishie mzigo wa mama upo. Simba waende wakafunge, lakini nawatakia kila la heri Yanga. Yanga wanakwenda kucheza kesho, wako ugenini dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Ni mechi itakuwa ngumu kwa sababu wale wako ugenini, lakini matokeo tuna uwezo wa kupata kwa sababu Yanga kama nilivyosema, Rivers wana miguu, Yanga wana miguu. Wale ni wachezaji watakuwa 11, Yanga watakuwa 11. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Sawa Mheshimiwa, tukushukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.